Bwana, hapa kwenye mstari namuona shabiki wa Yanga akiwa amebeba korosho. Mambo vipi kiongozi?
Safi vipi kaka?
Fresh kabisa.
Kama kawaida Yanga damu kutoka Mtwara hiyo baba.
Wewe Yanga Africans kabisa. Kutoka Mtwara. Tunaona hapa kuna korosho, haya ni mabibo. Ina maana gani hiyo staili yako?
Anyi baba, hii inachukua ujumbe wa mzee Kikwete, kilimo kwanza.
Mzee Kikwete, kilimo kwanza.
Kilimo kwanza yani.
Na kilimo cha korosho.
Kilimo cha korosho kutoka Naliendele chuo cha utafiti.
Ndio. Wewe umetoka moja kwa moja kutoka Mtwara.
Moja kwa moja kutoka Mtwara, jana nimefika hapa saa 2 asubuhi.
Ndio. Mechi ya leo labda unaizungumziaje? Maanake timu yako Yanga wageni, Simba Sports Club wenyeji wamewaalika katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mtatoka leo?
Leo tunatoboa goli mbili tu.
Goli mbili.
Goli mbili tu.
Bila au mbili ngapi?
2-0. Tunampiga nyama. Leo mvua haijanyesha, lazima tumtoboe leo.
Ndio. Mara nyingi mnakuwa mnamfunga moja moja na goli lenu moja mnamfunga dakika ya 11. Watu wanasema ili goli huwa kama linakuwa la mipango mipango la kitamaduni hivi. Leo goli mbili, manake una uhakika gani wa kusema mnyama unamfunga goli mbili?
Uhakika tunao, viungo wapo, ni watu wawili watakaofanya kazi, Faisal pamoja na Mayele.
Mayele.
Tumeshawakabidhi kazi yao.
Ndio.
Faisal na Mayele wanafanya kazi.
Ndio.
Watu wawili wanafanya kazi.
Ndio.
Leo mvua haijanyesha, lazima tutoboe Yanga, piga ua.
Ndio.
Na Mungu amefanya figisu, ameleta uchawi, hamna shida. Mzee Majaliwa amepiga dua, hamna shida. Tunawapiga. Na kama tutafunga leo, korosho hizi brother nitafute.
Ndio.
Hizi nakupatia bure kutoka Naliendele hizi.
Performance ya mtu kama Meddie Kagere leo haikutishi kwa sababu tunaona sasa hivi katika msimamo wa ufungaji bora pale yeye anashika nafasi ya pili kwa magoli 4. Haiwatishi kuona Meddie Kagere amerudi kwenye fomu yake?
Kaka hamna kitu. Kagere hamna kitu sasa hivi. Ile ni story tu kama unavyoona mtu labda anaumwa. Wewe mwenyewe shahidi, sijui ushabiki wa timu gani, yale ni maneno brother.
Ndio.
Ukishaenda kwa mganga ukirudi, wewe una kazi.
Kwa style ya nani leo itatisha ndani, ya Kagere ya kufumba jicho au ya Mayele?
Mayele baba. Kagere ni mtu wa kustukiza. Hatumkatai. Kagere ndio kustukiza, kila lazima tumuogope, lakini leo tunachinja.
Mnachinja.
Mimi siwezi nikatoka Mtwara kuja hapa kuja kufanya,
Ukapoteza muda wako na gharama.
nimepoteza muda wangu wa gharama 70,000 kutoka Mtwara hadi hapa. Leo tunatoboa.
Ukabeba na korosho.
Na korosho hadi hii mabibo kabisa hivi. Hapana. Leo tunachinja.
Kwa mabibo, labda kama timu yako nani utampa mabibo, zawadi ya mabibo kama atashinda atakufurahisha?
Hii baba, nitafanya kila inavyowezekana, nitakubali hata nipigwe virungu. Lazima Faisal nimpe chukue Zanzibar.
Wewe unamhoji mtu amebeba koroshi, amebeba na mabibo. Maanake huyu kwa kutafasiri huyu ni mkulima.
Brother bana, sogea karibu. Ni mkulima.
Hapa siku ya mpira moja kuonyesha football. Huyu amekuja kuonyesha kilimo.
Ndio.
Sasa kwenye kilimo kwanza sio hapa.
Ndio.
Kwenye kilimo kwanza Mtwara. Sisi tumekuja kufanya football hapa.
Ndio. Football.
Sawa. Bangala, Aucho na Faisali.
Ndio.
Yule Bangala ukimgusa nyuma ukipap anakula umeme, katikati pale kuna mtu anaitwa Mkude. Sawa sawa. Hawa wanategemea watu watatu kwenye timu yao. Hawana timu shehe, hawa moja kulima. Sasa tutakuja kulima leo hapa. Sasa tuonyeshe unakunywa maji unaonyesha football.
Bwana, umemsikia? Hapa sio maonyesho ya kilimo kwanza.
Sasa sikiliza, mimi nimetoka Naliendele, Naliendele asili yake ni masuala ya utafiti wa kilimo. Sawa? Lazima nije nionyeshe asipokula hawezi akafanya kazi huyu.
Hapa sasa kwenye kilimo kwanza. Kupiga football.
Usipokula huwezi ukafanya kazi.
Half time wachezaji wanakula wanakunywa maji. Unakunywa maji unaonyesha mpira, sio kilimo. Korosho hizo baadaye wamekula jana. Yaani half time unampa mchezaji korosho?
Kama hauna
Huyu anasemaje bwana huyu? Tumekuja kuonyesha football.
Yeye kasema anawafunga goli mbili. Wewe unasemaje ukiangalia kikosi chako namna kinavyocheza?
Tangu alivyoanza mpaka leo ameshinda mara moja bao tatu. Si ndio hivyo? Sisi tumeshinda tatu tatu ngapi? Anapata wapi ule 22 leo? Unakula goli 5. Tumekosa 4. Ila kwa sababu najua wewe mshirikina, haina shida, kitu tunakufunga goli 2, yameisha. Utachukua hizo mbili unazozitaka. Tutakupiga wewe mbili. Tumemaliza mpira mapema tu.
Tukutane baadaye bwana.
hamna, tukutane baadaye brother.
Shukrani.